Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu Mkuu mdogo wangu Gerson Msigwa, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mkurugenzi ambaye ndio mwenyeji wetu leo Dr. Jalil Bakari, Mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Maudhui Bi Saida Muki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetoka kuona utambulisho hapa, naomba nitambue na kuheshimu utambulisho wa wote ambao wametoka kuwatambulisha MC wetu hapa kwa itifaki ambayo ameisema. Nashukuru sana pia viongozi wa dini kwa kutuanzishia jambo hili kwa maombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya leo Dodoma kupata ugeni huu, lakini nilikuwa nakuambia leo wewe Mheshimiwa Waziri umetutengenezea mkoa wa Dodoma na umetuletea kundi hili kubwa kutoka nchi nzima ya Tanzania, lakini tena baadaye umetuambia tukasaini uwanja, wana Dodoma wanakungoja, walingoja kwa hamu sana. Leo umeipa Dodoma fahari kubwa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao mmetoka nje ya mkoa wa Dodoma. Karibuni sana Dodoma, makao makuu ya nchi yenu, ambapo mkoa ambao unakuwa kwa kasi sana, mkoa ambao Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana ili kutupa heshima wa Tanzania, kwa maana makao makuu inahudumia watu wengi ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutupa heshima kubwa kwa kuweka miradi mikubwa ya kimkakati, ya kitaifa, ya kimakao makuu ambayo inafanya wote tuone Dodoma ni mkoa wa heshima. Karibuni sana makao makuu ya nchi, lakini niwakaribishe sana pia kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma kuona kazi nzuri na kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaifanya.
Kuweza kufanya kazi kama ambavyo duniani kwingine wamekuwa wakifanya kazi kwa ubora na ufanisi. Changamoto yetu kubwa kama vyombo vya habari kwa muda mrefu.
Mwaka jana nafikiri nilishiriki kikao kinachofanana na hiki pale ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention, ambapo tulitoa mwaliko na baadhi ya waandishi walikuwa tayari kwenda kushiriki kuona baadhi ya miradi. Kama nakumbuka, baadhi ya miradi iliyoweza kutembelewa ilikuwa ni mradi wa SGR, lakini wakati ule walikuwa wanatembelea mradi, sio ufanyaji wa kazi wa SGR. Na mimi leo naamini kuwa wako waliokuja na SGR. Sasa ilikuwa ni mradi, sasa hivi ni halisi. Lakini baadhi yao walitembelea mji wa serikali, ambapo pia tulipata feedback kutoka kwa baadhi yao jinsi ambavyo wanaona Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa pale, na waliotembelea kwa kweli walipongeza serikali. Lakini leo nataka kuwaambia iko mahakama, makao makuu ya mahakama ambayo pia imekamilika. Ni jengo la kisasa sana, ni jengo bora kwa Afrika, nafikiri inaongoza, ila duniani ni jengo la sita kwa ubora. Kwa hiyo ni mahali pa kufanya utalii pia wa majengo wa kutembelea. Lakini sasa hivi Dodoma tuna chuo kinaitwa Dodoma Technical College, ni kipya kabisa, ndio kimekamilika, kinaanza kazi. Lakini hapa leo niko na msemaji wa serikali, namuona kila siku kwenye mtandao akielezea hii miradi. Airport nimeona kuielezea airport ya kisasa na mingine. Nafikiri yeye atawaambia zaidi, kwa sababu miradi hii mingi ni miradi ya kitaifa na miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuifanya makao makuu ipate hadhi inayostahili. Kwa hiyo niwakaribishe, ukipata nafasi karibuni kutembelea. Pia usiondoke Dodoma kabla hujajua mambo mazuri yanayofanyika. Lakini pia usiache kuonja zabibu na matunda yake. Mikoa yoyote haipatikani Tanzania isipokuwa Dodoma. Kwa hiyo onja zabibu ujue kuwa ulikuja Dodoma unaipata fresh. Lakini yale mazao yake nashauri muonje jioni, usionje asubuhi au mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni waandishi wa habari wa aina vyombo mbalimbali kama ambavyo tunaona, nimeambiwa TV, blog na aina zote za habari. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza namna ambavyo mnafanya ushirikiano na sisi mkoa wa Dodoma na kuifanya Dodoma ijulikane duniani. Sisi tunayo kauli mbiu inasema kwa Kigogo, take Dodoma to the world and bring the world to Dodoma.
Sasa hayo hayawezekani bila nyie kuamua kuandika mambo mazuri yaliyoko Dodoma ili yajulikane duniani na kuifanya dunia kuamua kuja Dodoma. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya katika mkoa wa Dodoma, lakini mambo mnayoandika yameendelea pia kupelekea amani na usalama kwenye mkoa wetu, lakini imeendelea kupelekea pia maendeleo kwa sababu wananchi wamepata fursa, wamezijua kupitia kalamu mnazozitumia. Hongereni sana. Na mimi niwahakikishie wale walioko mkoa wa Dodoma, serikali ya mkoa, ofisi zote kuanzia chini vijijini mpaka mkoa, tuko tayari kushirikiana na nyie katika kuhakikisha tunaleta maendeleo chanya katika nchi yetu, lakini pia waandishi wa habari wanafanya kazi zao kwa ufanisi na kwa urahisi zaidi. Niendelee kuwapongeza kwa mkutano huu na niwatakie mkutano mwema siku ya leo na siku zote ambazo mtakaa katika mkoa wetu wa Dodoma. Mungu awabariki sana. Karibuni tena Dodoma na niwatakie mkutano mwema. Asanteni.